Mpendwa mtazamaji, kwa awamu nyingine tena niko na mkurugenzi ambaye naweza nikasema kwamba ndiye aliyekuwa msimamiaji mkuu wa tukio hili. Labda nimlete kwako aweze kujitambulisha. Pastor, karibu.
Asante sana. Jina langu ni Mchungaji William Izungo, mkurugenzi wa idara ya chaplainsia, lakini vile vile pamoja na idara ya mawasiliano katika jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania.
Asante sana. Nafikiri tu kwa utambulisho huo, mpendwa mtazamaji, umeshajua ni nani ambaye tunaongea naye. Labda nimruhusu akupe machache overview ya mkutano mzima. Karibu Pastor.
Tunamshukuru Mungu kwa tunapokuwa tukikaribia kabisa kumaliza mwaka huu wa 2017 katika jimbo letu la Mashariki Kati mwa Tanzania katika idara hii ya chaplainsia. Kwa kweli tumekuwa na vijana wetu wa TUCASA ambao wamefanya kazi kubwa sana ya Injili kwa mwaka huu, na mara baada ya kuona ya kwamba wamebadilisha mtazamo uliokuwa nao hapo awali. Awali walikuwa wakikutana tu kwa ajili ya kujifurahisha, kuimba, kusocialize, lakini mwaka huu wameamua kuingia kwenye kazi ya Injili. Basi tukaona kwamba ni vizuri sasa tuweze kupanga na kuona namna ambavyo tutakutana na viongozi wa TUCASA kuanzia ngazi ya tawi, ngazi ya kanda, lakini vile vile ngazi ya jimbo, ili kwamba tuweze kufanya tathmini ya kazi ambayo tumeweza kuifanya, lakini vile vile tuweze kujinoa, tuweze kuwanoa kwa ajili ya kazi ya Injili tunapokuwa tukianza mwaka upya tena. Kwa hivyo tumekuwa hapa kwa muda wa siku tatu na tunamshukuru Mungu tumeweza kugusa maeneo mbalimbali kama vile vile mambo ya kielimu, namna gani elimu ya Kiadventista inapaswa kuwa, lakini vile vile mambo ya mahusiano katika jamii inayotuzunguka, mahusiano kati ya viongozi wao wenyewe katika ngazi zao, lakini vile vile tumeweza kuangalia masuala mazima ya uongozi, namna gani wanapaswa kuwa viongozi wa Kiadventista, viongozi wazuri, namna gani waweze kuchukuliana na machangamoto mbalimbali wanazokutana nazo. Kwa kweli hayo ndio ambayo yamekuwa ni makusudi makubwa ya kuweza kutukutanisha hapa.
Asante sana. Kwa sababu pia ndiye msimamiaji mkuu, anaweza akawa anafahamu mengi. Pastor, changamoto gani kubwa ambayo umeiona katika mikutano hii?
Changamoto kubwa ambayo nimeiona ni kwamba tulikuwa tunatarajia, ni kweli viongozi wamekuja wengi, lakini tulitarajia kwamba waweze kuja wengi zaidi, na hata tulifikia hatua ya kuweza kualika hata wanachama wa kawaida ambao sio viongozi, kwa sababu tunatambua ya kwamba hawa watamaliza muda wao. Kwa hivyo wanachama nao tuliona kwamba ni vizuri tuweze kualika ili kwamba na wao waweze kufanya nini, kuhudhuria kwa ajili ya kuandaa kwa ajili ya uongozi wa baadaye. Kwa hiyo wamekuja viongozi pekee tu, lakini wanachama tuliona kwamba walirudi nyuma kidogo. Kwa hiyo ni changamoto mojawapo ambayo nimeweza kuiona. Ndio
Asante sana. Nafikiri swali hili hakuna mtu ambaye tulimuuliza zaidi yake. Lakini labda tuulize swali la mwisho. Pastor, wewe furaha yako kubwa katika mikutano ni nini na unawashauri nini wapenzi watazamaji ambao hawakuweza kufika awamu hii?
furaha ambayo nimekuwa nayo katika mikutano hii ni kuona namna ambavyo tumekaa pamoja kama timu, tumepanga pamoja kama timu, na tulipokuwa tunahitimisha kila mtu anaondoka akiwa na furaha. Watu walikuwa na maswali mbalimbali, watu ni viongozi lakini walikuwa wanashindwa kuona namna gani anaweza katekeleza kitu fulani katika idara yake anayofanya kazi. Lakini tunaondoka tukiwa na furaha ya kwamba maswali waliokuwa nayo, mashaka waliokuwa nayo, changamoto walizokuwa nazo, tumeweza kuelekezana namna gani wanaweza kuzifanya. Lakini vile vile nimekuwa na furaha sana na nitoe shukrani za pekee kwa Mchungaji Geoffrey Mbwana kuamua kutumia muda wake wa likizo kuwa pamoja nasi, kuketi pamoja na vijana. Na hakika nimegundua ya kwamba viongozi wetu wa kanisa la Waadventista wa Sabato ni viongozi ambao wanawapenda vijana, na vijana nimewaona wakiitikia. Na niseme hivi, kanisa letu tumewaandaa vijana vizuri ambao hatutajuta endapo tutawakabidhi vijiti kushikilia na kuendesha idara mbalimbali hata ndani ya kanisa.
Asante sana. Kumbuka mpendwa mtazamaji, hii ni PMP TV, lakini pia tukiwa hapa hapa Kitungwa Sekondari, na hii mandhari unayoona nyuma yangu ndiyo mandhari ya shule hii. Na kama pastor alivyokuambia, vijana wa Kiadventista wa Kisabato wameandaliwa vyema. Usipange wewe kukosa. Hata kama wewe ni mzazi, mwanao tamani na yeye pia siku moja awe katika maadili mema ambayo unatamani jamii ifurahi uwepo wake. Pastor, tunashukuru sana. Asante sana Pastor. Asante sana.